Baada ya kutembea kwa muda wa kilomita 70, haya ndiyo matokeo yake, wakubwa kwa wadogo, huku wakiwa wamesalia na kilomita nyingine 150.
Gilgil, tulale hapo, alafu kesho yake tuendelee.
Baada ya kunyeshewa na kupigwa na kibaridi usiku mzima wakitafuta makao ambayo ni ekari 40 waliopewa na Msamaria Mwema huko Laikipia. Lakini licha ya wao kupewa kipande hicho cha ardhi, bado wanalalamikia kupuuzwa na serikali.
Tunatoka kutoka pale babu mpaka huko Ruru na miguu, tunakuja tukanyanga na watoto na wazee kama mimi na wazee wanawake kama mimi, tukaonelea hii kama serikali yetu hana haja na sisi.
Na kwa leo wamepata hifadhi kutoka kwa afisi ya chama cha KANU huko Naivasha kabla ya kuendelea tena na safari yao, huku fikra za kutembea tena zinapomjia mtoto huyu na wengine wakijipiga moyo konde kuanza tena safari yao, huku wengine wakigawana mkate huu ambao kwao ni adimu kupatikana. Miongoni mwa wanaohangaika kutafuta makao ni watoto wa shule ambao wanapaswa kufanya mitihani ya kitaifa.
Ningetaka kuuliza kwa nini wametusahau kama wanafunzi.
Ningeomba serikali tusaidie kwa sababu tumeharibiwa masomo na tungetaka kufanya mtihani.
Huku yakiwa yamesalia masaa yasiyozidi 24, swali ni vipi wasichana hao wataweza kufanya mitihani yao ya kitaifa, kwani bado wanafunga safari kuelekea Laikipia. Ni sadfa huku ikiwa siku ya leo ni siku ya mashujaa waliopigania ardhi ya nchi kutoka kwa minyonyoro ya mabeberu, na Wakenya siku kama ya leo miaka 46 baadaye bado wanahangaika kujitafutia kipande cha ardhi. Lulu Hassan, KTN Leo.